Song hapa ndani ya 92.5 Mjini FM, na kwa leo MuhengaHitsSong ni ipi? Alizaliwa katika mtaa wa Langa, Cape Town, eneo ambalo wakati huo lilijulikana zaidi kwa vuguvugu la mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Alikuja duniani mwaka 1964 na alikulia katika familia ya kipato cha chini akiwa mtoto wa mwisho kati ya watoto tisa. Japokuwa mazingira ya Langa yalikuwa magumu, yalimsukuma kuwa na ndoto kubwa kupitia muziki. Katika ujana wake alitoroka nyumbani akiwa na miaka 16 tu na kuelekea Johannesburg kutafuta maisha bora. Ndipo akakutana na mtu mmoja maarufu kwenye muziki ambaye baadaye angekuwa producer wa wimbo wake mkubwa. Huyu producer sasa aliona kitu cha kipekee kabisa katika sauti na ujasiri wake, mambo ambayo yalikuwa adimu kwa mwanamke mweusi katika enzi za ukandamizaji wa ubaguzi wa rangi. Wakiwa katika mfumo mgumu wa kisiasa, walifanikiwa kuandika na kurekodi kazi ambayo iliwavusha mipaka yote. Huu wimbo wake mkubwa ulibeba ujumbe wa ushindi na ukombozi, lakini kwa ujasiri wa kipekee aliimba kwa lugha ya asili huku akipandikiza mdundo wa dansi wa Kiafrika wenye energy kubwa sana. Ulikuwa kama mwamko wa matumaini kwa vijana waliokuwa wamechoka na mateso. Mavazi yake, uchezaji wake jukwaani na sauti yake ya kipekee vilimtofautisha na wasanii wengi wa wakati huo. Wimbo huu uliingia kwenye chati nyingi za redio na runinga ndani na nje ya Afrika, ukawa nembo ya sherehe, harusi, maandamano ya amani na hata ukatumiwa kama soundtrack kwenye filamu na matangazo ya TV. Baadaye ulisampuliwa na mastaa wa kizazi kipya akiwemo Davido kutoka Nigeria aliyekuja kuufufua kwa miondoko ya kisasa na kuufikisha kwa mashabiki wapya duniani. Kwa bahati mbaya, maisha yake yalikatishwa ghafla mwaka 2004 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kifo chake kilitikisa bara la Afrika na ulimwengu mzima. Leo hii anakumbukwa si tu kama msanii bali kama sauti ya mapambano, mfano wa uthubutu na kiwakilishi cha mwanamke mweusi aliyevuka vizuizi vingi na kung'ara kimataifa. Huyu si mwingine ni anaitwa Brenda Fassie, Vulindlela. Good morning, hii ndo MuhengaHitsSong.